Kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo. Mungu awabariki. Mungu awape akili, hekima, ada ya shule, daftari, afya kwa ajili ya masomo ya shule za msingi, shule za sekondari mpaka chuo kikuu. Mungu awabariki. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni uzima yetu. Yesu Kristo ni uponyaji yetu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Samaki anahitaji maji kwa ajili ya uhai wake. Miti inahitaji udongo kwa ajili ya uhai yake. Hali kadhalika kila mtu tunamhitaji Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi. Yesu Kristo alikufa juu ya msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alizikwa, baada ya siku tatu amefufuka. Yesu Kristo yu hai hata milele na milele. Amen. Na kwa muda yenu, kwa msaada yenu, Mungu awabariki. Mimi ni Mkristo mchungaji. Dakika chache kusikia habari za Yesu Kristo. Samaki anahitaji maji kwa ajili ya uhai wake. Bila maji samaki atakufa. Miti inahitaji udongo kwa ajili ya uhai wake. Bila udongo miti itakufa. Hali kadhalika wewe na mimi, kila kabila, kibila, mzungu, Mhindi, Mwarabu, sisi wote kwa nini tunamhitaji Yesu Kristo? Kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo Mungu atuhurumie maisha yetu, familia yetu. Mungu akamtuma Yesu Kristo ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni uzima yetu. Yesu Kristo ni uponyaji yetu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Msiogope wala msifadhaike, ili kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Amina.
Asanteni sana kwa muda yenu, kwa msaada wenu. Asanteni sana. Pole na kazi. Asanteni sana kwa msaada yenu. Mungu awabariki.
Amen.
Kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo.
Amen.
Samaki anahitaji maji kwa ajili ya kuishi.
Ndio.
Miti inahitaji udongo kwa ajili ya uhai wake. Hali kadhalika, kwa nini wewe na mimi, kila mtu tunamhitaji Yesu Kristo?
Amen.
Kwa sababu ya dhambi. Mungu atuhurumie maisha yetu. Mungu akamtuma ni nani? Yesu Kristo, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kama samaki anahitaji maji, miti inahitaji udongo, tunahitaji Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa juu ya msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alizikwa, baada ya siku tatu amefufuka. Yesu Kristo yu hai hata milele na milele. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa muda yenu, kwa msaada yenu. Mungu awabariki. Pole na kazi. Mungu akubariki, akulinda afya yako wakati ya kufanya kazi. Mimi ni Mkristo.
Amina.
Kama samaki anahitaji maji kwa ajili ya uhai wake, miti inahitaji udongo kwa ajili ya kuishi.
Amina.
Hali kadhalika sisi ni watu wote, Mzungu, Mhindi, Mwarabu, Mchina, Mkorea, mtoto mzee, tunamhitaji Yesu Kristo ili kupata uzima milele. Kama samaki anahitaji maji, miti inahitaji udongo. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu, uzima yetu, uponya yetu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo alikufa juu ya msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Msiogope wala msifadhaike, ili kumpokea Yesu Kristo, kumjua Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awabariki.
Nawe pia akubariki.
Eleze kuhusu kazi.
Kuanzia asubuhi saa ngapi? Maliza saa ngapi? Kazi aina gani? Na mshahara bei gani?
Tunaanza saa 12. Sisi tunaingia usiku. Saa 1 kamili usiku au jioni mpaka saa 1 kamili asubuhi ndo tunatoka.
Sa kazi aina gani?
Kazi ya scraper, kubeba chuma peleka Chuma.
chuma. Chuma, eh?
Kubana kwenye mashine.
Halafu kama mshahara bei gani kila siku? Sio kuajiria. Kuajira, sio kuajiria.
Kila siku 8,000.
Kila Kila siku 8,000.
Kila siku 8,000.
Mungu akubariki. Kama mtu anataka kama kusoma, uje chuo cha Biblia. Kama Yeah.
Okay, mimi.
Yeah. Pole na kazi. Mungu akubariki. Mungu awabariki familia yenu. Kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni chakula chetu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Msiogope wala msifadhaika. Ili kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka yetu. Hali ya kuokoka sasa hivi, baada ya kifo hakuna wokovu. Tunapoishi hapa duniani tunaweza kupata uzima milele. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri yetu. Pole na kazi. Mungu atubariki maisha yetu. Kupitia ni nani? Kupitia kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa juu ya msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alizikwa, baada ya siku tatu amefufuka. Yesu Kristo ni yu hai hata milele na milele. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni uzima yetu. Yesu Kristo ni ufufuo yetu. Ni muhimu sana kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo. Pole na safari. Mungu awalinde safari yenu. Mungu awabariki familia yenu. Kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni uzima yetu. Yesu Kristo alikufa juu ya msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alizikwa, baada ya siku tatu amefufuka. Yesu Kristo yu hai hata milele na milele. Msiogope wala msifadhaika. Ili kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo. Asanteni sana kwa muda yenu. Mungu awabariki. Endelea usome. Kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Yesu Kristo ni baraka letu. Yesu Kristo ni uzima yetu. Yesu Kristo ni Mwokozi yetu. Mungu akubariki, akupe akili, hekima, ada ya shule, daftari, mpaka kusoma chuo kikuu. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.